Tuna mfano ambao tumewekea imani yetu ndani. Hallelujah. Praise be to God. Mnanipata vizuri? Kwa hivyo sasa nawaomba ndugu zangu, kuanzia dakika hii msitarajie ufufuo wa vikundi. Mmesikia? People are waiting for revival. Revival ya vikundi. Hakutakuwa na mkutano wa revival. Hakuna mkutano wa revival. Mkutano wa revival ni wewe na neno la Mungu. Wewe na neno la Mungu mkutane. Alright. Sasa mkutane wawili na neno la Mungu. Ukae na neno la Mungu. Ndio maana wahimiza someni Biblia. Maana yake humo ndani mna neno la Mungu. Haleluya. Lakini mlazimishwa. Usipoanza kusoma ndio ujue utasoma Biblia upate andiko ufe. Alright. Andiko la uwa. Lakini Roho anauisha. Kwa hivyo Mungu ni roho. Neno lake ni la kiroho, haliwezi kuwa la kimwili. Kama neno lake ni la increase ya maisha yako ya kimwili, wewe jua ni uongo, sio la Mungu hilo. Hata kama liko ndani ya Biblia ni andiko. Ni andiko. Utakufia pale pale. Takuwa hutosheki. Mtu mzima Mungu amekufanyia, badala ya utosheke ndio uongezewe, wewe walalamika. All your time you complain tu. Oh, hii sina, ile sina. Si uhesabu zilivyo baraka, zihesabu tu. Mungu aliyofanya ndiyo makuu. Zilivyo baraka, zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu. Umepewa talanta moja waizika. Hapana, ifanyishe kazi. Alright. Yes. Ukihesabu yale Mungu amefanyia, yafanyishe kazi ndio yazidi kuzaa. Ndio mwenyewe akija aseme aongezewe. Aliyepata kuzalisha anaongezewa. Mungu awabariki sana. Haleluya. Sasa lazima tubadilike. Tazameni. Sasa mmejua pale tunachotubu. Sisi tukitaka kutubu makosa tunakwenda kule tulimkosea. Hey, nisikilize. Makosa sio dhambi. Makosa ni makosa. Alright. Tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe wanavyotukosea. Kwa hivyo makosa sio dhambi. Haleluya. Dhambi haisamehewi, dhambi huondolewa. Alright. Makosa unasamehewa sababu umenikosea, lakini dhambi huondolewa. Na sisi kama ilikuwa kuna deni, alright, kama kulikuwa kuna deni ambalo nasemekana mpaka lilipwe ndiyo dhambi yetu iondolewe, tunasema deni yangu ya dhambi Yesu amelipa pale msalabani, Kristo, unapomwamini Yesu Kristo, unapomwamini vile alivyosema, anasema huyu ameniamini, kama alikuwa na dhambi, dhambi yake imeondolewa, au samehewi, inaondolewa. Praise to God. Hallelujah. Kwa hiyo tunapoomba tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe watukosao. Tuna makosa tunafanya, na hiyo makosa tunaomba msamaha kwa Mungu, na pia tunasamehe watukosea. Hallelujah. Lakini ikifika dhambi, dhambi ni kutoamini. Alright. Wale ambao hawaamini wamekufa katika dhambi zao. Praise be to God. Hallelujah. Mungu awabariki sana. Lazima tuambiane. Sasa basi tizama Wakorintho wa pili mstari wa kifungu cha 5 au ni mstari wa 17 inatuambia kabisa kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Hey. Umeuishwa, umezaliwa tena. Hey. Usiwe kama Nikodemo kusema nitarudi namna gani kwa tumbo ya mama yangu. Huzaliwi kwa mbegu ya babako na mamako, unazaliwa kwa mbegu ile ambayo ina uhai wa milele. Haleluya. Na Yesu Kristo alipoulizwa alisema, aliulizwa mbegu ni nini? Akasema mbegu ni neno la Mungu. Haleluya. Wale wote wanaozaliwa na neno la Mungu, hao pekee ndio wanafanywa kuwa wana wa Mungu. Hata ikiwa hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tazama, unakuwa kiumbe kipya, si kiumbe cha mwili. Huu mwili hauwezi kuwa mpya, unazidi kuzeeka. Msidanganyane hapa. Hakuna mtu atakwambia ati utakuwa kiumbe kipya kwa huu mwili. We akwambie useme amina, unazeeka tu. Yes. Mnaweza danganya. Oh, you become a new creature. Your new body, your body will never grow. Utazeeka ukipenda usipende. Hiyo ni njia ya mwili. Yeah. Yes. Na Yesu sio njia ya mwili. Yesu ndiye njia ya uzima. Haleluya. Yesu ndiye ya uzima. Oh, Yesu ndiye njia ya uzima. Asifiwe. Kwa hivyo sinaongea habari ya njia ya uzima wa milele. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu. Hii hali ya kuwa kiumbe kipya haitokani na kazi zako, haitokani na akili zako. Hapana, yatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo. Makudhumuni ya Mungu kupatanisha wewe na nafsi yake. Mungu nafsi yake ni roho. Akupatanishe na roho wake. Roho wako aweze kuishi pamoja naye. Mungu awe ndani yako na wewe ndani yake. Hallelujah. Praise be to God. Watu wamezoea kupokea Roho Mtakatifu kwa kutetemeka. Ati wamepokea Roho Mtakatifu. Simama na guswa hivi anaanguka. Anaambiwa umepokea Roho Mtakatifu. Njooni niwaombee mpokee Roho Mtakatifu. Kuna Roho Mtakatifu anakuja na neno la Mungu ndani yako. Neno linavutia roho. Kilindi kinavutia kilindi. Haleluya. Roho yako, nafsi yako ikiwa iko ndani ya neno la Mungu, jua hivi inavutia Mungu mwenyewe. Ndiyo maana palipo wawili au watatu Kwa jina la Yesu Kristo, yeye yuko pale pamoja nao. Mnajua jina la Yesu Kristo? Mnajua jina lake? Jina ambalo ni la Yesu Kristo watu wengi hawajui. Unasikia in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Why? Jesus is the word of God. Hallelujah. Because Jesus means Savior. All right? Yeshua. And the only Savior. There is only one Savior, and that is God. So his name is that word which saves you. That's the name of Jesus. Hallelujah. Yes, it is that power of salvation, power of healing, all right, power of provision. That's the name of Jesus. In the name of Jesus. Useless. They have no revelation. When you mention that name, you are not mentioning a person. You are mentioning the power of the Word of God. Because in the beginning, before he was called Jesus, he was the Word of God. Hallelujah. Praise God. So I thank God for being so magnanimous to us, that he has chosen to reveal himself to us. Hallelujah. Reveal his word to us without anything stopping it. It just comes like a river flowing. And he said it shall flow like a river. Praise be to God. The stream of life will flow like a river. I want to tell you just now, I believe so much in the power of God. Why do I believe in the power of God? I don't believe in the power. I believe in his word. You understand now?
Yeah.
Because if you just believe in the power, suppose it doesn't happen. You're finished. But the word remains.
Amen.
Hallelujah. The word will be there forever. You can't change even a dot.
Amen.
Yeah. You can't change even a dot.
Yes.
It remains forever. So the power that I believe in is the power in the word.
Yes. Yes.
Praise be to God. If you speak the word of God, power follows it.
Yes.
Hallelujah. And if you speak it believing, he said, listen, you have seen, mumeona huu mtini umefanya nini? Umekauka, si ndio? Akawaambia, mkiwa na imani mtakuwa zaidi ya kufanya vile huu mtini umefanyika. Mnaweza kuambia mlima ng'oka na utose baharini. Saa hii mimi nikiongea niko na ushuhuda. Nina ushuhuda wa kutosha. Mimi mwenyewe nikiwa ushuhuda, watu wengine wakiwa ushuhuda ambao nimekuwa nao. Praise the Lord.
Amina.
Ni kitu gani kinaogopewa duniani kama kansa? Nini kinaogopewa kama kansa? Kinaogopewa kabisa. Na iko ghali kabisa. Na je, neno la Mungu likatokea likasema, mwambie fulani asiwe na wasiwasi, mambo yote nitatimiza. Na huyo mtu yuko hai mpaka leo.
Yes. Power.
Na bwana yake yuko hapa, yuko hai. Praise be to God. There is power in the word. Kwani nyinyi mwanionaje?
Si ushuhuda tosha.
Mwanionaje? Simekuwa declared na madaktari. Oh, kuna kansa. Na nilikuwa nayo. Sikuwa nayo. Tena level 4 ndio nilikuwa nayo. Lakini nilimgeukia Bwana. Nikamwambia, you know my God, Hiki kitu kinaitwa kansa ni uhai fulani, na wewe una nguvu za uhai wote. Sasa wewe si muuaji, tuma muuaji aiue.
Adili nayo.
Kumbe wenyewe wakauana tu bila kujua, walimalizana wenyewe.
Malizana.
I'm here now. Wewe waligombana pia, sasa nyinyi mfanya nini hapa nyinyi? Wewe unamwacha huyu anafanya sema na huyu na mimi amechukua muda mrefu hapa. Toka wewe wakapigana wakauana wakamalizana. Walitandikana vibaya sana. Nilikuwa nikiumia kutandikana sababu walikuwa ndani yangu. Wako ndani, mimi nilikuwa ndio uwanja. Lakini nikajua hata nikiwa uwanja si wanapigana, wanaenda. Lazima watauana, kazi yao si huyu jamaa ni muuaji. Atamuua tu huyu. Akamuua. Mimi niko hapa mzima. Mzima mzima. Yes. Lazima nitoe ushuhuda kabisa. Neno la Mungu liliponijia.